إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ametuwafikisha kukamilisha hisabu ya masiku ya Ramadhan. Na baada ya kukamilisha hisabu hii, hatuna budi kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, waltukmilu al-idda walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, mpate kuikamilisha idadi, lakini mumkabbir Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia ili mpate kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wajibu wetu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukiri katika nyoyo zetu kuwa hizi ni fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kadhalika kwa kuyatamka yale ambayo yatamfurahisha na kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa kutenda yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayaridhia. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kufurahi siku ya leo, siku ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kama anavyosimulia Anas radhiyallahu ta'ala anhu anasema, qadima an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-Madina walahum yawmani yal'abani fihima fil jahiliya. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikwenda katika mji wa Madina na akawakuta watu wa Madina wana masiku mawili wakifurahi, wakicheza michezo kwa ujumla katika jahilia. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akawauliza, haya ni masiku gani? Wakamwambia, haya ni masiku sisi tulikuwa tukicheza katika jahilia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, Allah subhanahu wa ta'ala amekubadilishieni kwa masiku haya mawili masiku bora zaidi kuliko hayo, yauma alfitri wa yauma an-nahri. Haya ni masiku ya watu kufurahi, haya ni masiku ya watu kucheza michezo ambayo imefundishwa katika sheria ya Uislamu. Lakini siku hii ni siku ya furaha, kama ambavyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, lisaimi farhatani yafrahuhuma, mwenye kufunga ana furaha mbili, hufurahi kwa furaha hizo mbili, furaha Ya mwanzo, idha aftara farih wa idha laqiya rabbahu fariha bisawmihi, aliyefunga wakati anapofungua, imma jioni baada ya kuzama jua au kufungua kwa maana ya kukamilisha mfungo kama siku ya leo, anafurahi mwenye kufunga. Lakini kadhalika mwenye kufunga atafurahi pale atakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala, atafurahi kwa kupata malipo yaliyokuwa bora kwa sababu ya funga yake. Ayuha nnas, enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala, hatuna budi kufurahi katika siku ya leo, furaha ambayo itamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa bahati mbaya na kwa masikitiko makubwa, siku za masikukuu katika mujitamaa na jamii tunaoishi zimekuwa ni sikukuu au ni masiku ya kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala, na watu kurudi katika madhambi ambayo walijizuilia wakati mwingine ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ni aibu kubwa kwa miji kama hii, ikawa masiku ya Idi kuna madisko ya watu wazima, kuna kumbi za watu wazima, kuna disco toto. Nakumbuka hasa watu wa miji hii, hapa Dunia Hoteli palikuwa pana ukumbi hapa wa disco, sijui leo kama unaendelea au kadha. Lakini masiku haya katika miji kama hii matangazo yashaekwa, Idi mosi kutakuwa na taarabu kijamvi, Idi pili kutakuwa na msondo ngoma. Haya ni mambo hayafurahishi. Haya ni masiku ya kufurahi furaha ya kisheria, ni masiku ya kumkabiri Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tuwafikishe kushukuru na kufurahi furaha itakayomfurahisha Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Ayuha nnas ibadallah, hakuna furaha kubwa zaidi kuliko furaha hii ambayo leo tunafurahi, kama furaha ya kuwafikishwa Muislamu kufuata mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuwafikishwa kuifuata manhaji salaf, kufuata mwenendo au njia aliyoiacha mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam, njia walioshika masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa manhaju salaf, na hiyo ndiyo manhaju salaf. Yoyote atakayeafikishwa basi mtu huyo yupo katika furaha ya hali ya juu, kwa sababu ameafikishwa jambo kubwa, hususan katika wakati tunaoishi, wakati ambao fitna na fasadi zimekuwa kubwa, zimeshamiri, zimeenea katika kila kona. Kuwafikishwa kuifuata njia hii ni katika neema kubwa, na tunapaswa kufurahi furaha iliyokuwa kubwa. Ayuha nnasu ibadallah, hii hali mnayoiona leo, kuna nchi gani? Nchi ambayo kuwapatikana Waislamu, nchi hiyo ikakosa as-salafiyun, ikakosa masalaf, iko? Hakuna nchi, hakuna mkoa, hakuna wilaya, hakuna kijiji isipokuwa da'wa hii, ulinganizi wa kuwaita watu katika manhaji salaf umefika kwa njia yoyote, na kumepatikana watu waliopokea wakakubali hadha almanhaj wa hadhihi ad-da'wa, imma katika sura ya mtu mmoja mmoja au mujtamaa. Hii ni neema kubwa, ni neema kubwa, hususan baada ya kuondoka Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nyote mnafahamu kuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyatabiri makundi, alitabiri ikhtilafu baada ya kuondoka alayhi salatu wasalam. Innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Alhadith. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema wazi, akayataja haya kwa uwazi, atakayeishi katika nyinyi akaishi umri mrefu atakuja kuona ikhtilafu nyingi. Ikhtilafu kuanzia katika itikadi, ikhtilafu katika namna ya kutenda ibada, ikhtilafu katika miamala wa suluk na mambo mengine. Lakini njia utatuzi ni nyinyi mshikamane na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu. Mshikamane na mwenendo huo, mshikamane na sunna hiyo.
Na wala Bwana Mtume hakuigawanya sunna yake na sunna ya khulafai rashidin akafanya ni sunna mbili au ni nyenendo mbili, bali alisema addu alaiha bin nawajidh, shikamaneni na huo mwenendo. Akajalia sunna yake na sunna ya khulafa ni mwenendo mmoja. Ayuha nnas, kadhalika alayhi salatu wassalam katika hadithi ya iftiraq, wasataftariqu ummati ala 73 firqa kulluha fi an-nar illa wahida. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema umma huu utagawanyika makundi 73. Makundi hayo yote ni makundi ya motoni isipokuwa kundi moja. Masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamuuliza, wama hiya ya Rasulullah, ni lipi hilo kundi ewe Mtume wa Allah? Mtume sallallahu alaihi wasallam, zimekuja riwaya mbili, alisema aljamaa, na katika riwaya Mtume akasema man kana ala mithli ma ana alayhi alyawma wa ashabi, ni kila ambaye atakuwa juu ya mithili ya yale ambayo niko nayo mimi hivi leo na masahaba zangu. Baada ya mgawanyiko ambao nyinyi mwaushuhudia, makundi yamekuwa mengi, kila mmoja aita, kila mmoja alingania, na kila mmoja anadai yupo katika haki. Lakini alayhi salatu wassalam alituambia aliyekuwa juu ya haki ni yule ambaye atakuwa juu ya mithili ya yale aliyokuwa nayo Bwana Mtume na masahaba zake aliyauma, hivi leo, wakati ule. Kama anavyosema al-Imamu Malik rahmatullahi ta'ala alayhi, ma lam yakun yawma idhin dina fala yakunu al-yawma dina. Jambo lolote halikuwa wakati ule au siku ile dini, haliwezi kuwa leo ni dini. Ima siku ambayo imeteremka al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, mwaka wa 10 Hijiria, siku ya Arafa. Jambo lolote siku ile halikuwa dini. Ma lam yakun yawma idhin dina fala yakunu al-yawma dina. Al-Imam Malik anasema jambo lolote halikuwa dini siku ile, leo haliwezi kuwa dini. Dini, Uislamu sahihi ni Uislamu waliokuwa nao Bwana Mtume na masahaba zake. Ayuha nasu, da'wa yetu, ulinganizi wetu, wito wetu ni kuwarudisha watu katika Uislamu, Uislamu wa kale, al-Islam al-atiq, Uislamu aliokuwa nao Bwana Mtume na masahaba zake. Na hii kabuli mnaoiona, kukubalika kwa hii da'wa, kwa huu ulinganizi, kuna sababu. Si kwa sababu watu wanatumia bunduki, hawashikiwi watu bunduki, hakuna mtutu wa bunduki, hakuna ubabe watu wanaofanyiwa. Kuna sababu. Sababu hizo zaweza rejea katika manhaji yenyewe. Sababu hizo zaweza rejea kwa wale wanaolingania katika manhaji hiyo. Sababu hizo zaweza rejea katika mazingira husika ya watu wanaoishi. Walifanikiwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuziona ikhtilafu, walifanikiwa sana. Walifanikiwa wakajitenga, wakafahamika na kubakia kwao juu ya haki walioirithi, walioichukua kutoka kwa mtume wao Muhammad alayhi salatu wasalam, kutoka kwa mwalimu wao. Lakini walifanikiwa na kuwalingania wengine waliokuja baada yao, na walifanikiwa kuwapinga na kupambana na wale ambao kwa njia moja au nyingine wanataka kutia dosari njia aliyoiacha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walifanikiwa waliokuja baada yao aima. Alifanikiwa al-Imamu Ahmad katika da'wa wakati wa fitna. Alifanikiwa al-Imamu Ibn Taymiyyah wakati wa fitna. Alifanikiwa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab wakati wa fasadi na shirkiyati wal khurafat. Alifanikiwa. Hawa watu kwa nini walifanikiwa? Sababu ya kwanza, sababu ambayo yarejea katika manhaji hii, njia hii ya Bwana Mtume na masahaba zake, ambao ndio Uislamu al-khalis, Uislamu safi, Uislamu kabla ya bid'a. Nimestaja hadithi ili muelewe kwamba baada ya kuondoka Bwana Mtume kumetokea makundi, kumetokea bid'a. Kwa kuna Uislamu ule safi pure, aliyokuwa nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Baada ya kuondoka zilitokea ikhtilafu, ilitokea makundi na ikhtilafu masahaba walizishuhudia. Kwa hiyo manhaji salaf ni ule Uislamu waliokuwa nao Bwana Mtume na masahaba zake. Sababu ya kwanza, hii manhaju salaf ndiyo haki. Kule kuwa ni haki ni sababu ya kwanza kukubalika na kueleweka kwa watu, kwa sababu Mtume sallam ametaja wazi makundi yote ni makundi ya motoni isipokuwa kundi moja. Na Mtume sallam aliweka msingi, kaida hii ni kanuni, yoyote atakayeishi, atakayeshika yale aliyokuwa nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake wakati ule, huyo yupo katika haki. Hakuna rangi, hakuna kadi, hakuna uwanachama, hakuna kadha. Ni wewe kubakia katika njia aliyokuwa nayo Bwana Mtume na masahaba zake katika mambo yako yote ya dini. Itikadi yako itazame, ndio itikadi ya Bwana Mtume na masahaba wakati ule kabla ya fitna. Hebu jiulize, kulikuwa na swali wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, swali ambalo leo jawabu lake watu wamekhtalifiana. Kimfano tu, aina Allah, yuko wapi Allah? Swali hili lilipatikana wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini jawabu lake lilikuwa moja, fi sama. Leo ulizeni mashehe zenu, bali kuna misikiti imeandikwa Allah mawjud fi kulli makan au mawjudun bila makan, yuko popote au yuko bila ya sehemu. Lakini swala hili Bwana Mtume alimuuliza aljariya, aina Allah, yuko wapi Allah? Jariya akajimbelea Bwana Mtume, fi sama, man ana anta rasulullah, a'tiqha fa innaha mu'mina. Mtume akamwambia Muawiya ibn al-Hakam, mwachie huru, huyu ni mu'min. Kwa kujibu tu aina Allah, akasema fi sama. Mashehe zenu ambao ndio wameshika hatamu katika miji, wao wanasema Allah fi kulli makan. Wewe Uislamu aliokuwa nao Bwana Mtume katika jambo hili, Allah fi sama, tosha. Huu ni mfano katika akida. Njoo mfano katika ibada. Mtume aliswali hakuswali? Aliswali. Mtume alifunga hakufunga? Alifunga. Masahaba walidhibiti ibada za Bwana Mtume zote. Tena kuna mambo waweza kuyaona ni mambo mbona kama madogo. Mtume aliulizwa tukisema Allahu Akbar, mbona wanyamaza pale, wasema nini pale? Masahaba walidhibiti kutikisika kwa ndevu za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila kitu walikidhibiti. Lakini hatujaona mafunzo ya dua ya pamoja baada ya swala. Hatujaona popote sisi. Hatujaona nyuradi za Ramadhani zinazosikia katika miji baada ya swala, zile nyuradi za siku zote, subhanallah, wanazoambizana Allahu akbar, alhamdulillah, hatuzisikii. Tuna nyuradi nyingine mwenyewe mwazijua, tuna haja ya kusisema. Japo nyuradi hizo swala ya magharibi hazisomwi. Makhurafi bwana wanatabu bwana hawa. Yani wakitoa salamu tu al-Fatiha swala ya magharibi. Mtizame zile nyuradi za Ramadhani, swala ya magharibi zipo. Yani kula wameweka mbele kuliko nyuradi ambazo wamezizua. Wamezua wenyewe, lakini ikifika swala ya magharibi hakuna. Haya yote yametoka wapi? Wakati Mtume alifunga Ramadhani 9 na swala zote zilidhibitiwa. Hakukuwa na utofauti wa maisha ya Bwana Mtume baada ya kutoa salamu ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani. Hivyo wewe Muislamu unapaswa kuishi katika njia aliyokuwa nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, katika itikadi, katika ibada, njoo katika miamala na akhlaqi na mengineyo. Sababu nimeitaja mwanzo yenyewe ni haki, ndiyo njia aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu ya pili, hii manhaji salaf rejea yake, reference yake ni alwahyu, ni qala Allahu qala ar-rasul, amesema Allah, amesema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halafu kuna jambo qala as-sahaba, qala as-salaf. Kwa nini? Kwa sababu hum a'lamu an-nas bil wahyi, masahaba ndio waliojua wahi. Tizama Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu alipokwenda kujadiliana na makhawarij kule Nahrawan, Alifanya mukaddima ambayo ni musallama. Unapofanya debate na mtu kuna utangulizi, utangulizi utakaofanya utangulizi utakaokubalika kati ya pande mbili, ndio katika kanuni za mijadala. Aliwaambia ji'tukum min indi ashabi rasulillah alayhim nazala alquran wa hum a'lamu an-nasi bihi wa laysa fikum minhum ahad. Jambo la mwanzo mimi mjue nimetoka kule kwa masahaba wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani imeteremka kwao na wao ndio wajuzi wa Qur'an, na huko upande wenu hakuna sahaba yoyote. Hili lilitosha watu kujitazama, yani yawezekanaje sisi tukawa juu ya haki kuliko masahaba? Ndio maana mukaddima huu, utangulizi huu ulikuwa umeandaa mazingira ya watu kukubali haki, na ndio maana watu wengi walirudi pale. Nimetoka kwa masahaba wa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, kwao wao alaihim nazala alquran, Qur'ani imeteremka kwao, wa hum a'lamu an-nasi bihi, na wao ndio wajuzi. Kwa rejea ya manhaji hii ni qala Allahu qala ar-rasul. Nyie mnaona leo wale mnafuatilia kuna mjadala unaendelea, si mjadala kimsingi, mjadala wa usiku wa Lailatul Qadri na usiku wa Maulidi si mjadala kimsingi, sababu Lailatul Qadri fadhila zake zimetajwa ndani ya Qur'ani na mtume mwenyewe, huyo mtume aliozaliwa kataja kwenye ahadithi na akawaambia watu utafuteni usiku huo, na yeye kumi la mwisho akawa anajitahidi ma la yajitahidu fi ghairihi, jitihada ambayo haifanyi katika makumi mengine yalotangulia mawili, lakini shadda mizara wa ahya lailahu wa aiqadha ahlahu, alikuwa anajifunga shuka vizuri, kwa maana anajitahidi au anawatenga wake zake, lakini alikuwa anahuisha usiku mzima, lakini alikuwa anawahamisha wake zake kwa sababu ya kuitafuta Lailatul Qadr. Yeye aliozaliwa alikuwa itafuta au tafuta usiku huo. Yeye aliozaliwa ametaja fadhila za usiku huo. Watokea watu makhurafi, hata walioanzisha wenye maneno makhurafi, masufi, waja na mjadala usiku wa Maulidi na usiku wa Lailatul Qadr upi bora, bali wanasema usiku wa Maulidi ni bora kuliko usiku wa Lailatul Qadr. Hawana qala Allahu, hawana qala rasuluhu, hawana qala as-sahaba, hawana fahamu salaf. Sisi tuna qala Allah, Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Tuna hadithi ya usiku huu nyingi tu, na kutaka Mtume sallallahu alaihi wasallam tuutafute katika kumi la mwisho, tena katika masiku hususan ya witri. Lakini sisi tuna masahaba. Hebu leta kauli moja ya salaf alizungumza masala haya, hakuna. Hii ndio manhaju salaf, reference yake, marejeo yake, ushahidi wake ni qala Allahu, qala ar-rasul, qala as-sahaba, qala as-salaf, katika kuelewa qala Allahu na kuelewa qala rasul. Wewe huwezi kuwa ni mjuzi wa aya, huwezi kuwa ni mjuzi wa Qur'ani, huwezi kuwa ni mjuzi wa maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko wanafunzi waliokaa mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini nyinyi mnawajua bwana masufi. Masufi wana vituko. Masufi wana vituko sana. Yaani masufi wanaweza kujiona wale mashehe zao na mawali wao ni bora kuliko masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hilo liko wazi. Liko wazi katika maneno yao. Kama masahaba nyie mnafahamu, Mtume alipoondoka watu walihuzunika, watu walilia, na yalitokea masaibu mbalimbali. Masahaba wakatamani Mtume sallam yuko hai atupe ufafanuzi katika haya. Lakini leo sufi mmoja asema tu alikutana bwana Mtume, bwana akampa mkono, akambusu, akazungumza naye. Hebu tizama masufi. Yani Abu Bakari hakuwahi kukutana bwana Mtume hata siku moja, yakadha hivi macho, alau akamsalimia. Wake zake hawajakutana bwana Mtume hivi yakadha. Lakini Dedesi bwana wa Unguja bwana, Sheikh Dedesi bwana kakutana bwana Mtume yakadha, na akampa mkono na akaubusu atakavyo. Angalia masufi. Yani masufi ni watu ukifuatilia unatia shaka juu ya akili zao. Sasa manhaji hii rejea yake ni qala Allahu, qala ar-rasul, qala as-sahaba. Wewe unapata shaka nini juu ya ukweli ya hii manhaji salaf? Hebu tizama hata mashekhe wa kisalafu wanavyozungumza, qala Allahu, qala ar-rasul, qala fulan, qala al-Auza'i, qala ath-Thawri, qala fulan. Hiyo ndio rejea ya manhaji. Jambo la tatu, manhaji hii yawaita watu katika njia ya asili, njia ambayo waliita kwenye njia hiyo mitume yote. Kipaumbele chetu sisi ni tauhid.
Watu kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Kila umma mtume kauli mbiu yake ni kumwabudu Allah, ndio tauhidi hiyo, na kujiepusha na taghut. Tizameni dawa nyingine, tizameni walinganizi wengine na miito mengine au linganizi nyingine. Nenda katika Ikhwanul Muslimun, nenda tablighi. Shaikuona tablighi wanalingania watu katika tauhid, shaona tablighi wanapinga shirki, mshiona tablighi wanashambulia shaairi na dhahira mbalimbali za shirki. Huwezi kukuta manhaji hii yawaita watu katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumuadhimisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumtii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika khabirin wa saghirin. Manhaji hii yatosha kuwa ni manhaji ya haki, kwa kuwa manhaji hii iko wazi. Alwuduh, hii ni manhaji iko wazi, haina sirria, haina usiri, hakuna usiri kwetu sisi, hakuna kuzima simu, hakuna toa chip, hakuna tukakae pale, hatuna tukajifiche, hakuna sirria, iko wazi. Tuwaita watu wazi, na tuko tayari kufanya mijadala kama ni ya kielimu wazi, kuthibitisha ukweli wa manhaji salaf. Manhaji hii kukubalika kwake na kufika mnakokuona kuna sababu nyingi, achilia mbali sababu zinazorejea katika dhati ya hii manhaji ambazo ziko nyingi, zatosha nilizozitaja. Sababu nyingine ni ikhlasi kwa wale wanaolingania. Yapasa kila mlinganizi katika sisi tunaolingania watu tulinganie, tuwaite watu lillahi tabarak wa taala, kwa sababu dawa ni ibada, inahitaji ikhlas. Walifanikiwa watu wema waliotangulia, na mkaona hii haki ikaenea mpaka imetufikia hapa kwa sababu ya ikhlas. Jambo lolote lenye ikhlas linapata taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili ni al-ilm. Walinganizi wao wenyewe na wanaita watu katika jambo la ilmu. Naona sisi mara kwa mara tuwaambia hauwezi kuwa Muislamu wa kisawasawa wa kweli kama hutaki kusoma, kwa sababu utafata vipi? Utaabudu vipi? Utamwabudu vipi Allah humjui? Utamfuata vipi mtume wako alayhi salatu wasalam hali ya kuwa humjui mtume sallam wala hujui mafunzo ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo husika unaotaka kulitenda? Ilmu ni kitu muhimu. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, yoyote anotakiwa khairi na Allah, Allah anampa fiqh ya dini. Kusoma kwa wanaolingania, kusoma kwa wanaolinganiwa ni msingi wa kuenea, ni msingi wa kukubalika, ni msingi wa kushika hatamu hii dawa na hadha almanhaj. Tuwaita katika ilmu mara kwa mara, tuwaambia msome, na tujihusia sisi pia walinganizi tusome, tujitahidi kusoma. Elimu haina mwisho, elimu ni mpaka mtu anakufa. Jambo la tatu la msingi ni as-sidq, ukweli. Ukweli ni sababu ya da'wa hii kufika kwa watu. Ukweli ni sababu ya kukubalika. Ukweli maa Allah, kuwa wakweli pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini as-sidqu ma'a an-nas, kuwa wakweli na watu ni sababu iliyowafikisha pale walipofika masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni sababu iliyowafikisha wale waliosimama baada ya masahaba. Ni sababu iliyowafikisha aima kal Imami Ahmad. Taalamun, najua mihna aliyoipata al-Imam Ahmad ya khalq al-Quran, bid'a ya kwamba Qur'ani ni kiumbe. Kama ninavyowaambia, hakuna jambo hili inda sahaba. Huwezi kuta kauli yoyote ya sahaba anazungumza Qur'ani ni kiumbe. Lakini baada ya kuingia falsafa zikaingia, watu wakaanza kuzipinga sifa za Allah, ikaja dhana hii na fikra hii kwamba hii Qur'ani si maneno ya Allah, ni kiumbe Allah amekiumba. Jambo hili liliwatesa aima wa sunna kal Imami Ahmad, kama Imam Ahmad. Mnajua Imam Ahmad namna alivyosimama, aliadhibiwa Wanasema ulama wa tarikh, lau engeliadhibiwa mbuzi huenda ingelikufa, lakini alisimama juu ya haki kwa sababu ya ukweli. Na wengine wakafa, wengine wakamshauri rudi nyuma, akasema hapana, nikirudi nyuma mimi nimerudi nyuma sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukweli ni jambo muhimu sana. Ukweli wa walinganizi, ukweli wa wanaolinganiwa, ukweli wa watu wanaoishi pamoja ni jambo muhimu na itaifikisha manhaji hii mbali zaidi hapo. Jambo jingine ni albadhlu walihtisab walijtihad, ni watu kutoa, kujitolea, kutarajia malipo, kujitahidi na alazima katika kuinusuru hii dawa na kuinusuru hii manhaji. Watu walijitolea. Tazama Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, soma historia yake, alivyofukuzwa katika miji, alivyogura katika miji, mpaka alipokutana na Muhammad bin Saud. Na leo tizama nchi ya Mamlakatul Arabia Saudia, khairi yake baada ya Allah subhanahu wa ta'ala ni Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab na Muhammad bin Saud. Pale ilipofika khairi iliyokuwepo ni watu walisubiri, watu walijitolea, walijitolea watu mali zao na nafsi zao katika kuinusuru na kuipigania. Ibadallah, katika sababu nyingine ni kuzitumia fursa tulizokuwa nazo, kuzitumia fursa za kuifikisha dawa katika wasail mbalimbali za i'lam, njia mbalimbali za kufikisha habari katika jamii, madaris, marakiz, khutab mbalimbali. Tutumie fursa walinganizi, na kuna vijana wale wa studio wana uwezo wa kutengeneza audio mbalimbali, wakatengeneza makala, wakatengeneza kadha. Watumie fursa kuwafikishia watu hii khair. Watu wapo katika ujinga sana, na makhurafi wamewafikisha watu pabaya, masufi wamewafikisha watu pabaya. Katika sababu za msingi kabisa ni watu kushikamana na alulama, kushikamana na kurejea kwa wanawachuoni, lakini kushikamana na kuwa pamoja na al-umara, watawala. Jambo la msingi sana, ni sababu. Wa idha jaahum amrun min al-amn au al-khawf adha'u bih walau radduhu ila ar-rasul wa ila uli al-amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhu. Al-aya, Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akiwataja masahaba, akiwaelekeza namna ya kufanya wasifanye vile ambavyo walikuwa wakifanya. Allah anasema lilikuwa likiwajia jambo linalohusu amn au al-khawf, wanatangaza kwa watu, lakini Allah akawaambia walau radduhu ila ar-rasul wa ila ulil amri minhum, lau wangelirejesha yale mambo, metokea kadhia mbalimbali, wakarejesha kwa wale wenye mamlaka, wakati huo ni bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ulil amri minhum, wanasema ahlul ilmi ni ulama, akiwa bwana mtume na masahaba, la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, wangelijua kuyadadavua mambo na kuchambua mambo kwamba hili halifai sasa hivi kuendewa, hili halifai kuzungumzwa, sasa hivi fanya subra, sasa hivi usizungumze. Tukiwa na adabu hii kwa wale walinganizi, kwa wale wanalinganiwa kwamba kuna wanawazuoni, mambo yote ya dini ni lazima upate mwongozo wa waliosoma, maulama au sufara, mabalozi wa maulama, talabatul ilmi, ambao wewe wanaweza kuelezea kwamba wanawachuoni wamesema kadha wa kadha wa kadha. Hii ni sababu ya kabul, ni sababu ya kufika manhaji hii mbali zaidi kuliko hapa ilipofika. Ibadallah, kama nilivyosema mambo ni mengi, na naona wengine mmesimama na tumechelewa kwa sababu ya mvua, lakini mambo ni mengi sana ya kuzungumza na kuwalingania watu, kwa sababu na hii ni fursa ile niliyoitaja, ni fursa ya kuwaita watu katika manhaji salaf. Hii ni fursa adhima. Tukipata hutuba kama hizi, kama anavyosema al-Imam Ibn Qayyim, dawa bwana inaenea na ujumbe unafika kwa njia kuu tatu: hutuba, taalimu na kalamu. Hutuba ukiipata tumia hutuba vizuri, na taalimu kufundisha watu, na kalamu ni kuandika. Vijana wa kalamu watakiwa mtumie kalamu zenu. Katika mambo muhimu kabisa yanahitajika katika asbabu ya an-najah, kufanikiwa hii da'wa wa hadha al-manhaj, ni jambo La kupatikana rijali, vijana, wanaume wa kisawasawa, watu kuwa tayari kujitolea kwa hali na mali. Msione mambo hivi yanakwenda, yani usione mambo yanakwenda. Hizi tenti unaona zimewekwa hapa, hizi ni hela. Haya maspika mnayoona haya, hizi ni hela. Haya sio maspika ya MTIMKAVU ya Masjid Ibn Baz, haya hizi ni hela. Waswahili wanasema msione vyaelea vimeundwa. Tunatakiwa tuambizane ukweli, ni lazima patikane rijali. Ukiona kuendelea kwa jambo lolote, ujue kuna watu wamepambana mpaka maendeleo yao yakapatikana. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe rijali, atupe wanaume, atupe watu watakuwa tayari kujitolea mali zao na nafsi zao. Kuna hili akaweza kulifanya kwa ajili ya kufika dawa hii na kusonga mbele zaidi ya hapa. Ayuha nasu ibadallah, kuna sababu za kimazingira ziko nyingi pia, na sababu zaidi ya 40 nimeziandika, lakini tumechelewa. Itoshe kuwaambia kwamba manhaju salafi ndiyo kheri. Da'wa salafia, wito na ulinganizi. Neno da'wa inawezekana ikawa lenyewe kwa maana ya Uislamu au ule wito. Wito huu ndio wito wa kheri katika nyito zote wanaoziitwa watu leo katika ulimwengu. Lakini fahamuni, manhaju salafi ni haki, na wale wanaolingania ni wanadamu. Manhaju salafi ni haki, da'wa salafia ni haki, haina mapungufu, ni maasuma, imehifadhiwa na makosa. Walinganizi wana mapungufu, walinganizi wana makosa, lakini manhaju salaf ni haki. Hupaswi kuiacha manhaji salaf kwa udhaifu na mapungufu fulani yanotokea kwa walinganizi. Jua ni kama vile umeacha Uislamu kwa sababu mtu fulani ana dhambi, kwa wewe umeacha Uislamu. Ni sawa, hutaki kurudi nyuma. Hii ni manhaji ya haki. Sasa kuna watu wanaitia kasoro manhaji kwa sababu ya mtu. Hujaelewa, manhaju salafi ni haki, manhaju salafi ni maasum, lakini walinganizi, mashekhe, wanafunzi, wafuasi sio maasumun, wanaweza kukosea. Utofautishe baina ya manhaj na wale wanaoshikamana na manhaj. Tuwaita watu katika da'wa salafia, tuwaita watu katika manhaji salafi, tuwakumbusheni kwamba tunaishi katika wakati wa fitan, wakati wa khurafat, wakati wa shirki. Mnaona mnaitwa wazi kabisa. Juzi pale Mtoro pana shekhe aitwa Muhammad Kusoma, mada yake ilikuwa ni baraka. Lengo lao ni kuita watu kabisa wazi kwenda katika makaburi na kwenda kuomba makaburi, wala jambo jingine. Yani shirki inaitwa wazi kabisa, lakini kuwasikiliza as-salafiyun jambo dogo tu. Hebu nani atathibitisha baada ya kufa Bwana Mtume sallam yote yalotokea kwa masahaba? Hebu tupeni ushahidi, kuna siku masahaba wa Bwana Mtume sallam walikwenda makaburini au kwenye kaburi la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakenda kuomba au wakenda kushtakia au wakenda pale. Wapi mliona? Hakuna. Sasa hiyo ndo manhaju salaf, hiyo ndo fahamu salaf. Twawaita huko, twawaita huko, twawataka muunge mkono mji huu wa Tanga. Kwahitajika kuwa na marakiz hapa Tanga mjini zaidi ya hizi ambazo ziko zitakazosimamiwa na walinganizi wa haki. Kwa hiyo kuna watu mwahitajika mtoe aukafu zenu ardhi, mtoe mali, mimi nitajenga msikiti, mimi nitajenga madrasa, mimi nitalipa mwalimu, mimi nitafanya kadha. Watu watakiwa mjitolee. Hii ni haki, masahaba walinusuru haki, masahaba walijitolea, watu walikufa fi sabilillah kwa sababu ya haki. Mtizameni Mus'ab ibn Umair toka amekwenda Madina akasomesha watu katika mji wa Madina, watu wakauelewa Uislamu, yuko peke yake, ana sacrifice, hana mshahara kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mtume akahama kwenda Madina. Ni sahaba alijitolea. Tizama siku alipokufa, sanda yake haimuenei. Kijana wa kitajiri, wazee wake, alikuwa akipita ananukia mbele ya Bwana Mtume, sanda ikipelekwa kichwani, miguu iko wazi, ikirudishwa miguuni, kichwa kiko wazi. Mtume sallam akasema pelekeni kichwani, miguu ikafunikwa na majani.
Watu walikufa katika hali hiyo, hapo ameshauliwa kwa ajili ya dini. Wewe unajitolea nini? Na ushajua hii ndio haki. Wewe mchango wako nini katika dini? Mchango wako kusifu na kukosoa. Ndio mchango wako, kusifu na kukosoa. Hotuba ya leo nzuri, hotuba ya leo hamna kitu. Yule shekhe kadha, yule kadha. Wewe mchango wako nini? Twawaita katika manhaji salaf, twawaita kusaidia, twawaita kuchangia, twawaita kujitolea katika manhaji, kwa sababu hii ni haki. Mji huu watakiwa ushamiri. Mji huu watakiwa uwe na vituo vingi. Mji huu watakiwa kuwa na marakiz na madarisi nyingi. Kiwanja hichi hakitoshi. Kama watu wote leo wangelikuja na kazi, hichi kiwanja kitakuwa hakitoshi ikiwa tutasimama vizuri katika dawa hii. Mwishoni kabisa, na wahusia wa kina mama kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la mwanzo. Jambo la pili, na wahusia wa kina mama kusoma. Shari iliyoko kubwa kwa kina mama ni kwa sababu ya kina mama wengi wana ujinga wa dini, sio kusoma. Lakini pia na wahusia wa kina mama, mjue nafasi yenu ni kitulizo cha wanaume. Watu wanawahaka sana kwa sababu ya wake waliokuwa nao. Watu hawatulii kwa sababu ya wanawake tunaoishi nao leo. Ile litaskunu ilaiha, ili mpate kutulia kwa wakina mama, imekosekana kwa aina ya wanawake, wanawake wa kidigitali. Leo kuna wanawake wa kidigitali. Kwa wanawahusia wakina mama, nafasi yenu ni kubwa. Tizameni nafasi ya Khadija katika Uislamu. Tizama nafasi ya Ummu Salama. Khadija na mna mtume alipotoka kwenye pango, zamiluni zamiluni, mtume yuko na Khadija. Mtume ameliwazwa na mkewe, kamwambia hapana, Allah hawezi kukufedhehesha wewe, unafanya moja mbili tatu katika matendo ya kheri, hebu twende kwa Waraka. Akaenda akamhadisia, akamwambia huyo ni Namus Jibril huyo. Mtume aliliwazika kwa sababu ya mke anayosimama, mke anayejitambua. Tizama Ummu Salama katika sulhu ya Hudaybiyah, ilipokuwa bwana Mtume sallallahu anawaambia masahaba, nyoeni na kuchinja turudi. Nani aliyokwenda kumshauri bwana Mtume? Ni Ummu Salama. Hawa leo wamefadhaika kwa hii hali, sababu watu waliona ni kama unyonge huu. Wewe toka unyoe na uchinje, hao ukishafanya hivyo nao watafanya. Mtume kweli akatoka, akanyoa, akachinja. Masahaba nao wakafanya. Mwanamke ni Ummu Salama, wake za Mtume walikuwa na mchango wanaosababisha utulivu kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, na mifano iko mingi. Na wahusia wanawake muwe ni kitulizo cha waume, na jambo hili lina sekta zake. Yani utulivu wapatikana kwa husnu tadbiri kwa mwanamke, mwanamke ambaye anaweza kuendesha mambo vizuri nyumbani. So unaachiwa 20,000 alafu chakula hamna, haitoshi. Mume anakuja hakueleweki nyumbani, mume anakosa utulivu. Kula, umeachiwa hela alafu kila siku maharage yanaungua. Ndio kuna wanawake ni wazembe, atachezea simu tu kila siku, yeye hawezi kupika wali, kila siku apika ubwabwa, wali kila siku watota. Mume anakula kidogo, anatoka anatafuta chips barabarani. Huyu mume huyu afia atapata utulivu? Na mambo mengine mazito ambayo mwanamke atakiwa kuwa makini. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin fi kulli makan ya rabbal alamin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wal munafiqin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Taqabbal Allahu minna wa minkum.